Sawa, kwa upande wa shule za sekondari, of course labda sijajua kama UMITASHUMITA na UMISETA mnahusisha pia mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake. Kwa sababu wewe ndio ni mjumbe KDFA, una tathmini yako ikoje kwa shule za sekondari na ushiriki pia wa michezo mpira wa miguu wa wanawake kwenye hii michuano ya kitaifa UMISETA na UMITASHUMITA, hali ikoje huko?
Tunashiriki na mimi UMITASHUMTA nashiriki, na bahati nzuri au mbaya UMISETA kiasi fulani nashiriki kuanzia ngazi hiyo, tukifika wilaya wanaendelea walimu wa sekondari wanahusika.
Naam.
Mchezo wa football kwa wanawake upo, lakini kwa mkoa wa Shinyanga tukishafika mkoani mara nyingi kwenda taifa kuna ile idadi inayotumwa huwa wanaikata, unakuta football wanawake haiendi. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo bado naona kwamba kuna kitu ambacho tunapoteza kwa mkoa wa Shinyanga kupeleka wale watoto wa kike. Kwa hiyo wengi wao wanaenda kufika, tunacheza ngazi ya shule, kata vizuri, tunacheza wilaya vizuri, tunaenda mkoani, tunakaa. Tukishakaa pale siku ya kuondoka, sasa idadi wanayopewa wanaanza kusema football wanawake ibaki. Inabaki sio mara moja, sio mara mbili. Huo ndio ukweli, football wanawake mara nyingi haiendi taifa, inaishia mkoa basi.
Okay.
Kitu ambacho kinatukatisha tamaa, niseme tu kweli. Binafsi mimi kwa sababu nimeshakwambia michezo naipenda na naifanya kwa moyo wangu. Yaani inaumiza, umetoa mtoto wa mtu huku anacheza, ameenda, mmechagua timu, mnafika pale, mnakuja kuona football inabaki. Hauna namna ya kusema kwa sababu ni wakubwa wamechagua, inabidi uache. Kwa hiyo sio mara moja, sio mara mbili. Sijui kwa mwaka huu tathmini imeshafanyika, sijui kama mwaka huu ataipeleka au bado itaonekana ile idadi inatubana.
Kwamba itakuwaje?
Nadhani issue kubwa pale ni idadi ya wanaotakiwa kwenda taifa kwenye michezo mbalimbali ndio inabana, mchezo huo unabaki.
Lakini wako mabinti ambao wanacheza mpira wa miguu kwa wanawake kwa hizi shule za sekondari, kwa namna ambavyo umefuatilia, na ni wengi na ushindani upo, kwamba tukitengeneza hata ligi ya wanawake Kahama tunaweza tukapata timu za kutosha ambazo zinaweza zikashiriki.
Yaani ni wapo, sio kwamba ni wapo. Na hata ukikumbuka timu ambao tumeenda nao kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa kule Mwanza, kuna watoto tumewachukua wa kwetu hapa, wengine wanatoka Nyogo, tumechukua wengine wanatoka Kishimba, walienda kule kupambana. Lakini pia kuna watoto tuliwachukua Shinyanga kama watatu, walitoka Shinyanga manispaa, walitoka pale na wenyewe ni wa sekondari. Kwa hiyo timu zipo, lakini sema tunazimanage namna gani ndio issue.
Okay. Kwa kuwa wewe ni mwanamke chuma, mimi wewe unajua na kukubali sana kwa kazi zako. Kuna changamoto gani ambayo unaiona kunakuwa na uhaba ama kunakuwa na hali ngumu ya ushiriki kwenye michezo upande wa wanawake? Netball ndo juzi nimesikia wamefanya uchaguzi kina Madam Mage, lakini muda mrefu sana amekaa idle. Lakini michezo kwa ujumla wasichana ama wanawake ushiriki unakuwa ni mdogo. Kwa muda ambao umekaa Kahama, unahisi changamoto ni nini ya wanawake kujihusisha na michezo?
Mimi ninachoweza kusema kwa fikra zangu ninavyoona ni mwamko tu mdogo, uelewa mdogo wa jamii ambayo tumo. Unajua kuna siku niliwahi kusema kwamba kila kitu unachotaka kukifanya ndani ya moyo wako, kama hujapata mtu wa kukusukuma, kama ukipendi sana, ni rahisi kukata tamaa. Nadhani wanawake walio wengi Kahama kuhusu michezo wanakata tamaa. Yaani wanakata tu tamaa kwamba wakienda wanaona hivi hapa kweli tutafika, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Kwa ile kukata tamaa ndio inafanya kwamba michezo hiyo irudi nyuma. Lakini ukiangalia kama sisi tuko kwenye football, hatukukata tamaa. Nadhani wewe unajua kiasi gani tulipambana mpaka ile timu ikaenda Mwanza. Yaani unafika kwenye ofisi ya mtu unajua kabisa hapa nitapata rehel, kwamba huyu mtu atanisaidia, nitapata mawazo, lakini jinsi anavyokujibu, yani unarudi umekosa amani. Lakini ukienda kukaa ukipata mtu mwingine, kama umekuja GoldFM hapa, nadhani mlikuwa wadau wetu wakubwa. Ukarudi kwa mwenyekiti wa KDFA akakusaidia, ukarudi kwa wajumbe wengine kina Six na kina nani wakakutia moyo, unapata ile nguvu, unaendelea. Sasa nadhani Kahama michezo mingi haisongi kwa sababu wanawake wanakata tamaa. Na wanakatishwa tamaa kutokana na namna ya uongozi ulivyo tu. Yaani wakuta mwanamke ana mipango mingi, lakini anapoifikisha namna gani ile mipango inapokelewa. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni kukata tu tamaa, lakini fursa Kahama zipo, kwa sababu mimi niliona watoto waliweza kukaa Mwanza kwa muda fulani kupitia wadau tu wa Kahama. Kwa hiyo naona bado fursa zipo, ila kukata tamaa kwingi ndio ambako kunasababisha timu za wanawake hazikui, sio football, sio netball, sio nini, hazikui sana, zinakuja mara moja na kupotea.
Mipango yako sasa ikoje? Malengo uliyojiwekea, umeingia kwenye chama cha mpira, alipita mambo mengi sana, mabadiliko ya uongozi wa chama, ulisimama kidete kutetea maslahi ya chama, ulisimama kidete kutetea maslahi ya watu wa Kahama wanaopenda mpira. Umeendelea na mko katika mchakato, pengine mwishoni mtakuwa na mwishoni mwezi wa 4 mtakuwa na mkutano mkuu wa kawaida wa chama.
Na tuna ligi ya kanda ambayo inafanyika hapa Kahama. Vipi malengo binafsi ulionayo kama mjumbe pekee mwanamke kwenye chama cha soka wilaya ya Kahama?
Kiukweli mi bado natafakari tu, yani naendelea na timu ile ambayo ipo, lakini na malengo makubwa ya kuongeza. Tumeona kwamba wale waliokuwepo mwaka jana kuna wengine tumewatoa mikoa ya mbali sana. Lakini kwa mwaka huu ndio maana nakwambia napokea simu, kuna wadau wanaounganisha watoto wa kike, wengine walikuwa wacheza Shinyanga lakini wamerudi huku, wanasomea shule za huku. Tunawapokea na kuanza kuonana nao, kuwaonyesha Mwamva wapajue, waelewe nini kinaendelea, tuanze kuambia mambo ya kambi na nini, tuandae ile timu isife. Lakini pili, kuna barua tuliandika kipindi fulani tukaja hapa tukakushirikisha kwamba tuliomba kibali cha kutembea mashuleni kuibua vipaji. Hiyo tunategemea kuanza tena mwezi wa 4.
Okay.
Nadhani mimi ni mwalimu na niko kwenye taaluma ya ualimu. Tunapofungua shule ile Januari tunakuwa na mambo mengi ya kikazi. Kwa hiyo fikra zetu tumeziwekea kuanza mwezi wa 4 kwa sababu tutakuwa tumeshajipanga vizuri kwenye kazi. Ukiwa unafanya mpira na uko kazini lazima uwe makini, kwa sababu kazi ndio inakufanya uonekane hivi ulivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana unaona kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu tuko kwenye mipango ile ya kawaida ya management. Nikisema hivyo unanielewa.
Yeah.
Lakini kuanzia mwezi wa 4 tutaanza kutoka nje sasa ili kuweka timu iwe strong zaidi. Na ninategemea sana ushiriki mkubwa wa Sadan kwa sababu kila ulipojua kwamba kuna mtu anakuzidi kitu. Yaani ukishaamini kwamba kuna mtu anaweza zaidi yako na ukamtumia yule mtu, lazima utafanikiwa.
Yeah.
Mwalimu Dani amenisaidia kwa kiasi kikubwa, kwanza kuniinspire nisikate tamaa.
Yeah.
Lakini pia Dani ni kocha ambaye tulimchagua sisi na mkuu wa chuo wa Mwamva akaridhia kama mlezi wetu mkuu, na management yangu ikaridhia. Kwa sababu unavyoona watu watatu wote viongozi wa timu ya wanawake ya mkoa wanatoka pale chuo cha Mwamva, kwa sababu yule ni mlezi wangu mkubwa. Na hata hizo zawadi tulizopata ni kupitia tu Mwamva.
Naam.
Kwa hiyo walimridhia Dani kwa sababu kuna kitu anakijua cha football zaidi kuliko sisi. Huwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo nategemea sana mengi kutoka kwake kwamba mwezi wa 4 naye atakuwa amesetu kama unavyojua na yeye ni mwalimu.
Okay.
Tuna huo mpango.
Sasa una nini cha kuambia wadau wa soka? Wewe ni mwanamke, tunasema wanawake wana nguvu katika kusema. Na nimpende kushukuru sana wanawake wengi ambao wanaingia uwanjani kuzishangilia timu zetu, wakina mama wote, wadada wote, mimi nawaita wanawake chuma kwa sababu kila mechi wanaingia kutazama mechi. Wengi sana wanapenda kuangalia mpira. Una nini cha kuambia Madam Mariki?
Yaani mimi kwanza napenda kuwapongeza akina mama wenzangu wote ambao naona pale jukwaa likiwepo na wao hapo. Unajua kila penye mama pana baba na kila penye baba pana mama.
Naam.
Kwanza mimi nataka niwaambie wale wanawake wawe wanafika uwanjani kwa wingi. Unajua inawezekana kuna mwanamke ana mtoto wake, lakini akifika uwanjani akiona football inavyochezwa, akaniona mimi pale, anaweza akaniuliza, akaona kumbe madam mpira anaufanya, mtoto wangu anaweza kuja. Kwa kufika tu uwanjani anapenda football. Lakini tujifunze kwa michezo ya kitaifa, wanapocheza Simba na Yanga na nini, tunaona kabisa wamama yani wanavalia jezi. Unajua Maila Boys ni timu yetu ya hapa.
Naam.
Lazima tuitie moyo. Mimi tu napenda kuambia kina mama wajae hiyo Ijumaa, waje waone, wanaweza wakatushauri mambo mengi. Lakini pia kama kuna mwanamke ambaye yeye anafahamu kwamba ana mtoto ambaye anacheza football, namkaribisha pia. Hiyo siku ni siku nzuri, anaweza akanipata kwa urahisi, na hata akifika hapa Gold FM nafikiri mawasiliano yangu atapata pia zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana hiyo siku ya Ijumaa.
Okay.